Ananiletea dharau. Mshikaji naye huku anambembeleza huyu, wa huku anapiga kelele, wa huku anarukaruka, wa huku anamsukuma yeye. Yaani mchizi kagombelezea, mara pochi imetupwa. Akawa anamwambia lakini uliniahidi kwamba hutopandisha hasira, ndo kidogo akapoa pale kwa mbali Pisi. Mwisho wa siku akamwambia iPhone, aya nenda nenda nenda. Akamfukuza iPhone, akaokota ule mkoba, akamchukua Pisi, hao akaondoka, lakini Pisi ana hasira. Sasa walivyorudi nyumbani, Bobo akawa anamwambia Pisi, unajua wewe unapandisha hasira sana kwa mapema, kwa nini unakuwa hivyo? Akamwambia sikiliza, mimi ndo kitu pekee ninachokijua, yaani hasira ndo kwangu kitu cha pekee. Akamwambia sikiliza, hasira sio nzuri, hebu niambie una shida gani? Msichana akamwambia wewe hujui chochote kuhusu mimi, haujui vitu gani nimevipitia mpaka nikawa hivi. Mshikaji akamwambia lakini ukiongea inasaidia kukaa na vitu moyoni vinaumiza. Basi bwana akaanza kumsimulia maisha yake aliyopitia. Akasema mimi bwana nilikuwa na babangu na mamangu wanapendana sana, lakini baada ya muda wazazi wangu walianza kugombana baada ya baba kuambiwa aoe mwanamke mwingine. Baba alikataa kuoa mwanamke mwingine, lakini baadaye mama alipofariki akaja kuoa mwanamke mwingine, na baada ya kuoa mwanamke mwingine matatizo ya mimi kuteswa yalianzia hapo. Nikawa napigwa, nanyimwa chakula, nafanyiwa kila kitu kibaya. Nilitaka msaada kwa watu wengi sana, lakini hakuna ambaye alikuwa ananisaidia. Kibaya zaidi, hata baba yangu alikuwa anisikilizi kabisa. Kwa hiyo nikajua hakuna mtu wa kunitetea, inabidi nijitetee mwenyewe. Kwa hiyo nikaanza kuwa mtata kupiga watu, na hapo ndo nikaanza kupata nguvu na watu kuniheshimu. Kwa hiyo tangu wakati huo nikawa najua kupiga na kuwa mtata ndo kitu pekee ambacho kinaweza kikanifanya watu waogope na waniheshimu. Hiyo ndo sababu ya mimi kuwa hivi. Mshikaji akampa risala, akampa na maneno mengi sana. Kweli bwana, Pisi akawa ameelewa. Akamwambia basi nataka kuanzia leo mtu akikuuzi uhesabu 1 mpaka 30 kabla haujapaniki, haujareact. Msichana akasema nimekuahidi nitahesabu 1 mpaka 30. Akawa ameelewa.
Oh, me I dey on my own. I don't want nobody coming my lane, coming my lane. Me just they chase me robber, 'cause nobody hold me pass up.
Pisi alianza kubadilika na kidogo akaanza kuwa na amani. Mshikaji akawa anaendelea kufanya naye kazi kijiweni na akawa anapakia vizuri sana. Lakini pia mshikaji akawa akizurura mtaani, kila mtu anamsalimia. Ameishi kwa muda mrefu na ameweza kumbadilisha Pisi. Kwa kila mtu akawa anaona kila mtu anazungumzia kuhusu wewe bwana, wewe ni mtu mzuri sana. Kila sehemu akipita watu anamsalimia. Huku upande wa pili mama aliendelea tu kuwakoromea askari, lakini askari wakasema wameshaweka picha kwenye vyombo vyote vya habari, wanaendelea kumtafuta. Sasa huku kwa kina Pisi kama kawaida akawa amekuja na bosi wake na Pisi anataka pesa. Hiyo Jumatatu hesabu Ijumaa, lakini anakuja kumsumbua tu Pisi. Sasa mshikaji alikuwa anaangalia tu ule mchezo namna ambavyo mambo yanaendelea pale. Akawa anamsikiza mzee anachokisema. Sikiliza, kama unipi pesa, nipe funguo yangu nikampe dereva mwingine. Mshikaji ikabidi atoke kwa spidi kwa hasira. Akaenda pale akachukua ile funguo pale kwa Pisi, afu akampatia mzee. Mzee akawa anashangaa, vipi mbona umenipa funguo? Anambia sikiliza mzee, usimtese huyu atapata gari nyingine. Chukua funguo yako nenda. Mzee akawa anasema wewe unanipa mimi funguo kwa hiyo hutaki kazi? Anambia sikiliza, tunapata gari sehemu nyingine. Akawa anashangaa Pisi huyu vipi huyu? Mbona ananiharibia kazi? Mara baadaye mzee akarejesha ile funguo, afu akaondoka akasema unipe hela yangu Ijumaa. Akaondoka. Pisi akawa anashangaa, wewe umewezaje hivyo? Umewezaje? Mimi siku zote unajua ananitesa wewe. Akamwambia sikiliza, wewe ulikuwa unashindwa kutumia akili. Huyu alikuwa anacheza na hisia zako. Sasa Bobo alimfundisha Pisi mambo mengi sana. Akamwambia pia inabidi uombe msamaha kwa watu wote ambao umewakosea. Wakaanza kwa mwenyekiti wa kijiwe, wakamwomba msamaha. Mwenyekiti akagoma. Akamwambia piga magoti. Kweli bwana, Pisi hajagoma, akapiga magoti japo kiasira hasira, lakini akapiga magoti. Mwenyekiti akamsamehe. Baada ya kumalizana na mwenyekiti, akaenda kwa yule mama ambaye mara kwanza kabisa alimkunja, kwa akamkuta na mwanae Ivoni ambaye ni mbaya wake. Akamwomba msamaha. Ivoni aamini kama leo anaomba msamaha huyo msichana mtata mtaa mzima. Basi bwana bi mkubwa akamsamehe. Basi baada ya kutoka hapo akaenda kumwomba msamaha rafiki yake Joseph ambaye huyo hakuwa na shida kabisa, walisemeana tu chap chap, kwa akawa anaishi maisha ya amani mtaa mzima, amebadilika kabisa kitabia. Sasa kuna siku moja Pisi yupo na Bobo wanacheza zao karata, mara akaja Joseph akamwambia bwana Pisi njoo tuongee, nimeona kitu hapa. Akaenda kumuonesha picha ambayo mshikaji amepostiwa anatafutwa kwa jina la William Kuka. Akamwambia wewe kama amefanana mbona?
Msichana baada ya kutazama akasema hapana, huyu ndo yeye, hawajafanana, ndo yeye. Sasa mshikaji akawa ananyanyuka anaingia ndani, msichana akamwita William, ndo mshikaji akageuka. Akamwambia wewe, mbona umeitikia William? Wewe si ulisema umesahau jina lako? Akamwambia mimi sijui yani kwa nini nimeitikia tu. Lakini ukiita William tu, yani mimi nimejishtukia tu kama kuitika. Kama kuna kitu hiki kimenijia. Joseph akamuonesha ile picha. Mshikaji baada ya kutazama akakumbuka, akasema huyu ni rafiki yangu na huyu ni mama yangu huyu. Pale pale akaanza kushika kichwa kama vile kinamuuma hivi. Baadaye kumbukumbu zikamjia, akasema wewe ulinipiga kibao wewe. Mshikaji Joseph akasema sasa akili zimerudi. Nao wewe akili zimerudi wewe. Si akawa anasema wewe kunilipa hela yangu, ulitegemea mimi nitafanyaje bwana? Akamwambia nipeni simu nimpigie mama. Akasema he, unakumbuka namba ya mama? Akasema nakumbuka namba ya mama. Akachukua, ikawa network inasumbua, mshikaji akaichukua, akawa anaitafutia network kwa kuinyosha juu, ni mbali mbali, ni vijijini kabisa mshikaji alipopotelea. Akawa anaendelea kumsema Peace, wewe ulinipiga wewe, ulinipiga kibao. Akapiga simu ya mama ikawa haipokelewi. Wakamuuliza pale, hauna namba ya mtu mwingine nyumbani? Mshikaji akavuta kumbukumbu, akasema naijua namba ya mfanyakazi wangu wa nyumbani. Akasema ana mfanyakazi, ana mfanyakazi huyu mshua, huyu mshua. Baada ya kumpigia mfanyakazi wake, mfanyakazi wake akastuka, akamwambia mama yupo hapa. Akampatia simu mama yake. Mama yake akawa anaongea kwa furaha afu kama huzuni. Yaani ulikuwa wapi mwanangu? Nimekutafuta vipi, nini kilikutokea? Maneno ya malizi, maswali kibao. Mwanae akamwambia nilipata ajali kidogo, nilipoteza kumbukumbu. Bi mkubwa, ajali? Ah, mwanangu uko mzima kweli? Ah, mimi niko mzima. Wakawa wanapokonyana simu, huyu anaitaka, huyu anaitaka, wamemisi mtu wao.
Well, you're not well. What happened to your phone?
I'm sorry I got you worried, okay?
Ah, accident!
I'm fine, man. Thanks for being there.
You're fine, right? So, sorry, you don't need to be sorry, my love. Excuse me. Oh my goodness. Oh.
Rafiki yake baada ya kuchukua simu akamwambia kesho asubuhi tunakuja kukufuata mapema kabisa. Afu akamrudishia simu bi mkubwa. Bi mkubwa naye anajazilia, tunakufuata kesho asubuhi mapema kabisa. Baada ya kukata simu wakakumbatiana nyumbani pale, bi mkubwa, mfanyakazi, yani wote wakawa wana furaha.
First thing tomorrow morning, we are coming to pick you up. Okay? Okay?
We're picking you up first thing in the morning. Yes, we're picking you up first thing in the morning.
Yes.
Oh,
Huku upande wa pili baada ya kukata simu wakawa wanajitetea, unajua tumekutunza vizuri sana wewe. Akawa anauliza mmenitunza vizuri eh? Tumekutunza vizuri sana wewe. Wakawa wanampiga piga ile kiuni uni bila kujua kwamba mshikaji ni mtu mkubwa kweli kweli. Haya mambo alikuwa anayafanya kwa sababu kumbukumbu alikuwa hana tu. Sasa akawasimulia kidogo ni nini kilichomleta. Alisema nimekuja huku kuja kufuatilia project ya kutengeneza chuo cha ufundi. Joseph akadakia, chuo cha ufundi unyama iko. Wanakuja wachumba watoto wazuri kibao yani. Akamtia bao kwanza. Akamwambia tulia, tunaongea vitu vya msingi hapa. Basi kesho yake wazazi wake wakafika na mwenyekiti, mjumbe, wote walikuwa kwa pamoja pale. Mama akamwambia, kwa nini uliondoka bila kumwaga mtu yoyote? Akasema nilikuwa nawahi kuja kufuatilia hii project, kwa hiyo nilikuwa najua nitawahi kurudi. Kwa samahani sana mama kwa jambo ambalo limetokea. Basi wakasemana semana pale, lakini mwisho wa siku wakawa wamemaliza hilo swala. Peace akanyanyuka pale, akawa anasema nitakumisi rafiki yangu, nitakumisi sana bwana, mchizi wangu, tushafanya vitu vingi sana. Wakakumbatiana pale, wazee wakawa wanaangalia huku wanafurahi, wanaona kule kabadilika. Usisahau kunipigia rafiki yangu ukiondoka. Sasa nitakupigia usijali. Wazazi kipindi wananyanyuka, Joseph akapiga bomu kwa bi mkubwa pale. Bi mkubwa akaingia kwenye pochi, akatoka na kibunda cha kueleweka kabisa, akafurahia mchizi pale. Mama akawa anashangaa, huyu vipi? Basi bi mkubwa wakamchukua mtu wao hao wakaondoka naye. Siku nyingi zikapita, mishemishe zikawa zinaendelea. Akawa yuko maskani Joseph pamoja na Peace. Mara wanaona ndinga ya maana imekuja imepaki, kumcheki fresh, kumbe ni Olu. Akamkimbilia, huwezi amini, Peace akaenda akamdandia, akamkumbatia kwa furaha, wakaja wakamsalimia, oh, umependeza mwanangu, umepiga suti afu umekuja na gari ya maana. Akamkumbatia tena, umependeza sana. Mchizi akawaambia, nimekuja kuwasalimia ndugu zangu na kuwapa asante, mlinifanya nihisi kama hapa ni nyumbani. Pia nimewaletea zawadi. Msichana baada ya kusikia zawadi kwanza akazunguka akasema, usinitanie mimi, umeniletea zawadi? Zawadi gani hiyo? Mchizi akatoa check pale, akamwambia nimekuletea check ya milioni 20 hapa. Kwanza akadondoka chini akazimia.
Chizi naye akamfuata mwenzake vile vile akazimia. Akawa anawaambia bwana, hebu nyanyukeni, nyanyukeni hapo. Wakanyanyuka. Wakawa wanaita jina lake tu, Olu, Olu, Olu. No, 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 no. Hawaamini. Anasoma ile check tena milioni 20, yeye mwenyewe haamini kabisa. Wakawa wamemkumbatia kwa furaha kweli kweli pale. Wamebaki mtu mbili wanaangalia zao cheki. Mchizi kaenda kavua suti yake kaiweka pembeni pale, alafu kapanda kwenye gari akawa anaita Ogambo.
I never see am.
I never even dream am.
Na this one dey call check now. Hey, see am na him be 20 million naira.
Ogambo.
Baada ya kusikia hivyo wakageuka, una anaita Ogambo tena. Wakanashangaa mshua naye anaendelea kuita Ogambo. Akamwambia vipi tena? Akamwambia njooni turudi kwenye kazi. Wakafurahia, wakarudi, wakawa wanacheza cheza, hawaamini, yani kama vile wamepata hela alafu mchizi bado wako naye. Wakawa wana enjoy pale, wanapakia abiria wakaja, mzigo ukawa unaendelea kufanya kazi. E bwana, huu ndo unakuwa mwisho wa hii movie nzuri sana inaitwa Trenches Kid. Amecheza Ruth Kadiri lakini pia na Maurice Sam. This is my favorite actor kutoka Nigeria. Anaigiza movie nzuri sana. Mpaka wakati mwingine, mimi naitwa Chapa na hii ni Chapa Media. Endelea kutufollow, pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu. Hii itatupa nguvu ya kuwa tuna post movie nyingi nyingi sana. Tupo kwenye kampeni ya kufika subscribers 100,000. Nyinyi ni watu zetu ambao mnatupenda sana, mmetusapoti tangu tunaanza mpaka leo. Kutokea hapa subscribers 40,000 kutafuta subscribers 100,000 hamshindi, kwa sababu mnafuatilia sana kazi zetu. Hebu endelea kuitazama Chapa Media, lakini pia bonyeza alama ya kengele baada ya kusubscribe. Tunawapenda sana.